I want to tell my friend, you came to Kenya, you are married, and in front of these beautiful ladies. Hiyo ndio kitu tunaita madharau. Hiyo ni madharau. Oh, madharau. Na maisha hupiga watu madharau sana, acheni watu. Ushaongea na mtu akakwambia kesho nakupeleka lunch, na tukiongea biashara, unajifunga. Kwa sababu unajua mahali anaweza kupeleka. Inafika saa 7 hapigi. Saa 8 hapigi. Saa 8:30 unaamua kaa baya baya madodo. Unajiweka madodo, ukishamaliza tu hivi. Halo. Si tukutane hapa Carnival tukunywe plata. Seriously, madharau. Ama siku nyingine unajipata hii Wakristo tuko na shida. Unaingia kanisa uko na 1,100. Hii 1,000 umeamua hii itanishuga wiki. Hii 100 ndio sadaka. Kegosho inakushika, kegosho inakushika, inakushika, unapigwa ni roho inakushika. Inafika ni wakati wa sadaka, wewe huyo kwa laini. Unakumbuka Biblia inasema hii mkono isionyeshe hii mkono ni nini imebeba, si ndio? Haya. Unafika hapo mbele, ukienda kutoa ndio unakumbuka, unaona haya ni 1,000. Alafu ukiangalia pastor amekupiga na macho ya tumaini, anakuangalia. Unaona? Sasa inabidi unaweka tu ukismile, lakini kwa roho unaongea na Mungu, unamwambia hapo umenicheka. Hapo umenigoga. Hapo hapo umenigoga, hapana. Yaani sadaka ya sade 10 umechukua sade 1, sawa, haina shida, ni sawa. Bora chunga hizo pesa vizuri. Juu mimi sade zingine 9 sitoi kitu. Oh, sitoi. Tumia vizuri. That brings me to my list of madharau ya sign language. Wakina mama hii mnajua. Shakaa na mrembo mnapiga story anakuambia hiki kimutu sikipedai kigani? Okay, kama uko na uwezo ya kupedua mpaka shingo na ndio uongeze hii. Sio point peke yake. Ndio maana nasema njooni nyote mliolemewa na mazigo. Nanyi mtarudi nazo kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe zenu? In my book on things that make men emotional. Ushaenda kwa kinyozi, wazee mnajua hii. Ukinyolewa unakatwa kidogo. Alafu ule mtu baada ya kukuosha anaendea spirit. Anachukua na mwaga mingi kwa mkono. Hapa na kuoga. Ama siku nyingine umekaa na mrembo, viazi zimeletwa, unajitolea, unaamua wacha unachukua viazi unaweka kwa mdomo, hukujua kumbe ni moto. Aki, haukujua. Haukujua. Na unajua you're trying to make an impression. Unaona? Unajaribu Alafu kwa sababu huu ni mrembo na ni mara ya kwanza, unaamua acha niimeze. Inachoma ikiteremka pole pole tu, inachoma. Haiendi, haiendi. Inachoma tu. Sasa mrembo anaanza kuona unakuwa emotional, kwa macho kuna chozi linajitengeneza na haianguki, ina hang tu hapo. Sasa mrembo ana shida, oh, na ndio tumeanza hii. Ama unaingia na kibelebele yako unaitisha chakula ambao hujui. Kumbe iko na pilipili mtu yangu huko umejua. Haya ye. Wewe nayo hala. Pilipili inafanyaga vitu mbili. Machozi ndio kitu ya kwanza, and you get an artificial running nose. Sasa mrembo anakuta mkiongea uko nikukarudisha. Wanaume tubebage handkerchief. Waki oye, tubebe. Tubebe, we be emotional. We be emotional. Mungu ni Mungu.
Oh. Oh. What? Woo! Ha ha! What? I, woo! Hi. Woo! Hi. Hi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kuna watu waliniacha Disemba. Tupigwe picha. Hii ni ya kuumiza ex girlfriend. Piga piga selfie. Jifanye tunapigwa. Nyi wengine mjifanye you are participating. Wow, angalia. Eh? Abuju buju. Du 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 du. Ah! Eh? Muona vile mtu anaanzaga? Kidogo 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 kidogo. Unajua, wacha niwaambie, ukiona mrembo ameenda gym Januari, hiyo ni kitu inaitwa New Year's resolution. Lakini ukimwona ameingia gym Julai, hiyo inaitwa kutafuta mwili, inaitwa revenge body. Ya kutesa kajiga fulani ambacho kalikamuacha. Lakini warembo, acheni niwaambie, because this is a new year. Mtu akikuacha, wacha kaende. Wacha na kae, wacha kaende. Wacha kaende. Do you know there are two types of men? Kuna ule wako na kuna ule anaitwa stepping stone man. Hallelujah. Stepping stone man ni ule unakanyaga ukienda kwa yule ni wako. Hallelujah. Na hii stepping stone ndio inakuwa kama relationship kama ya nduthi. Mnatetemeka, it is always shaky. It is a shaky relationship. Uko kwa nduthi. Unaona? Na wengine wenu unakwamilia relationship shaky, shaky, unatokwa bado unarudi, shaky, shaky. Wacha kae. Wanaume, kama umeketi kando ya mtu ambaye anasema wacha kaende, ujue wewe ndio relationship shaky. Ji appreciate. Jikubali. We are talking about ogoroki. Unajua kuna hii ogoroki. Leo niko sure kuna watu watatoka hapa waingie mahali duda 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 duda, ajiambie saa 11 aende nyumbani aeke alarm aseme nitaamuka saa 1. Alarm ilie, upite bado usingizi, uamuke saa 6 kwa sababu huko umefungua curtain, uone ni kama ni saa 11, utume message kwa boss, pole nitachelewa. Na ni saa 6, ni saa 6, unajua? Confidently. Confidently. Ati pole nitachelewa saa 6, unachelewa ama utakuja kesho? Wewe you no longer hata kuchelewa, wewe umepita. Kaogoroki kadogo. Kuna kaogoroki kengine, saa ingine you feel very proud of yourself. Uliweka alarm ni ya 5 asubuhi. Alafu ukaamuka kabla alarm ilie, ukajiambia hata sitafungua macho, nitaenda choo nijisaidie. Unafunga macho, unaguzaguza talanta zako, unafika kwa choo. Ukipenduka hivi unasikia tiriri tunde, alarm inalia, unasikia nimenyang'anywa usingizi. Aki nimenyang'anywa. Na ni sekunde ngapi? 3 minutes of your day ndio zimeenda, lakini una shida na hasira the whole day. Hasira ni kama umenyang'anywa kitu kubwa. By the way, let me tell you, this is just inspirational. Unajua mnaweza watu wengine sijui, life is not worth losing because of anything. Unajua sisi kama, acha niwaambie ukweli. Sisi saa nyingine unajua kuna ile wa kiwango inafikaga jina inakuwa kubwa kuliko mfuko. Sijui kama hujaijipata hapo. Unaitwa na watu kwa barabara, kiongozi. Wallet inasema ujinga gani, kiongozi gani, na hakuna kitu uko na. What do you want? Wallet ikupai heshima ile unapatiwa na kijiji. Ushaona hiyo wakati? Saa hii kuna watu mkitufuata Instagram mtaona picha zetu tukienda Diani. Na tuko hapa na nyinyi. Hiyo ni picha tulichukua Disemba 5. Nikipanda ndege nikafika hapo juu najulikana, nikawaambia ngojea kidogo. Nikatoa koti, nikavaa ingine, nikashuka chini, nikapigwa ingine nikipanda. Hizo ni picha ngapi? Mbili. Safari ngapi? Safari moja, picha mbili. Na ya kushuka sijahesabu. Niko na koti zingine ngapi? Mbili. Wewe unanifuata kwa Instagram unasikia hasira, oh maisha yako haisongi, hata yako haisongi, haisongi, ni kujifanya, aki najifanya, najifanya, naweka mapicha, najaribu kutoa, hata afadhali nyinyi. Ushaishiwa mafuta na wewe ni profesa. Sura hii kubwa huwezi ficha. Mafuta imeishia Kinoo hapo kwa soko. Kwa nini gari haiwezi ishia mahali kama mbele huko, mahali hujulikani? Sasa umekaa hapo kwa gari unashindwa nitoke na kibuyu. Nitatoka na kibuyu kweli? Hapo unajiambia kwani nini? Natoka na kibuyu. Ukitoka tu unasikia wazimu fulani. Ah, prof, wewe wasende huyu prof bana. Prof ni aje? Na kufananisha mani.
Kuna kitu imechange. Nini nini nini? Kibuyu, unafanyia nini kibuyu? Suchekeshe gari isonge. Kai. Usiteseke na picha zile nimeweka Instagram, zingine nimezichora. Hiyo ndio inaitwa photosynthesis. Kuzichanganya. Wanaume tuko Januari, mahali tunapitia mambo mengi. Ningependa tuongelee kitu inaitwa umuhimu wa wallet. Wanaume, in my book on how to use your wallet. Hii wallet ukiangalia vizuri, wallet zote za wanaume zinakuwaga na haka kapicha. Haka kapicha kanaashiria nini? Kanasema ukijaza hapa utaangukia haka. Haleluya. Hii picha ni nini? Setting the bar. Kukuambia kwamba ina affect hapa. Hii sura ina affect nini? Hapa. Ubaya wanaume wengi tukinunua wallet, kitu ya kwanza ni kutoa hizi picha, unatupa. Alafu unaweka ID yako. What are you doing? You are affecting the outcome hapa nyuma. Kwa sababu hii sura ambayo iko hapa ni ya kukula, sio ya kuweka. Unaona? I told you kuna kitu inaitwa arresting ya usingizi. Unaweza jipata umelala vizuri, kumbe bibi aliamka anatafuta pesa ya sukari. The next thing you know, unagongwa kofi ukiwa kwa usingizi. Usingizi yako yote ya wiki tatu inaenda swa. Men, ukijipata kwa hiyo shida, ukigongwa pa, amuka na disclaimer. It has worked. It has worked. Mwambie nilikuwa nataka kuamka mapema, ni vile ndio maana niliweka hiyo receipt, haikuwa ya kitu yoyote. Those receipts you are seeing, hizo picha unaona, hizo za mrembo, hakuna kitu kama hiyo. It has worked. I don't need another sponsor. Kenyan girl, Veneto, unasika. Ah! When it comes to aroma, I don't know that you know. Baby, someone. Ile sauti ulikuwa umeweka ya hasira. Kuna kale ka sauti ulikuwa unaweka. Toka sio paratete. Ngoja. Huu ni baba ya mtu. Kale ka ogoro. When it comes to aroma.